Mimi kama Kiberenge nataka kusema kwamba kwanza kabisa nataka kuwashukuru wana Kenya juu nimeona Kenya mzima reaction za Wakenya kuhusu uchaguzi ambao tulifanya wa Bunge la Mwananchi, na nimeona zi reaction za Wakenya wengi wao sana hawajafurahishwa na matokeo ya uchaguzi. Nimekuwa nikiangalia kwa mitandao Wakenya wengi TikTok, Facebook, YouTube hawajafurahishwa sana na matokeo ya uchaguzi wa Bunge la Mwananchi. Na nilikuwa sijaongelea hili jambo na saa hizi nataka kuongea kidogo. Na nataka kuwashukuru sana Wakenya wale ambao wanasema walikuwa wanatarajia mimi ndio nikuwe president. Wakenya wengi niko na furaha sana na nawashukuru Wakenya. I want to thank you Kenyans kwa sababu inaonekana niko na ufuasi mkubwa Kenya mzima. Nawashukuru sana Wakenya, kongole. Na jambo langu la pili nataka kusema ni kwamba watu wengi ama kuna watu wengine wanasema kwamba Kiberenge hayuko serious, anasimamanga kujiondoa ama kuuza. Mi nataka kuwahakikishia Wakenya na wanabunge wote, mimi sio mtu wa biashara kwa siasa. Kama ningekuwa mtu wa biashara kwa siasa, saa hizi ningekuwa mbali sana, kwa sababu siasa iko na pesa mingi. Kama wewe ni mtu wa biashara, kama wewe ni mtu wa biashara kwa siasa, iko na pesa mingi. Saa hizi ningekuwa mtu wa biashara kwa siasa, ningekuwa saa hizi naendesha magari, ningekuwa saa hizi niko na manyumba, ningekuwa saa hizi naishi ile tunaita luxury life, kama ningekuwa mtu wa biashara kwa siasa. Siasa iko na pesa mingi sana, lakini mimi sio mtu wa biashara kwa siasa. Mimi sio mtu wa kununua, na mimi sifanyangi biashara ya siasa. Mimi naamini katika roho yangu, I'm very much passionate about being the voice of the people. I'm very much passionate about speaking for the people. I'm very much passionate about fighting for a cause. Na mimi sio mtu wa kufanya biashara kwa siasa. Lakini ile kitu ambayo ilifanyika tarehe 29 ni kwamba I looked at the election the way it was going. Kwa sababu money was poured, not little money. Pesa ilimwagwa, pesa mingi sana. Pesa. Serikali ilimwaga pesa. Polisi walijaa, walisurround kiwanja. Over 300 policemen, I think. Over 300. Just to make sure that mtu mwenye ako favorable kwa serikali anaingia by all means available. By all means available. Ballot paper zilikuwa zinapeanwa kule bus station kule. Watu wanatoka Muthurwa, wanatoka wapi, wanapewa ballot papers kule bus station. Ballot paper imekunjwa. Mtu anapewa mbili, tatu, moja, akuja hapo apewe ingine, aangushe kwa box. Na watu walikuwa wananunuliwa pesa. Mtu anaambiwa lipa, piga picha unitumie, nikutumie pesa yako. Na some commissioners were openly partisan, openly partisan, openly partisan. Some commissioners were openly partisan. So niliangalia election vile ilikuwa inaenda hivi kufika saa 7, there were hundreds and hundreds of strangers with IDs in their hands. So the election was basically outsiders versus the people of Bunge la Mwananchi. Outsiders versus the people of Bunge la Mwananchi. Na outsiders walikuwa wengi, wengi. And the funny thing is that these outsiders were in the voters register, most of them. So mi niliangalia election kufika saa 7 hapo, then I had to tell my supporters to support my brother Joakim, because I was looking at the election the way it was going. So I told my supporters, I think karibu watu 40 ambao walikuwa wanapigia kura walipatia Joakim kuanzia saa 7 hapo. That is how the election was. The result was already predetermined. Jina yangu kwa ballot paper ilifichwa.
Members of Bunge la Mwananchi know me as Kiberenge. They don't know Robert Mugasia. They know me as Kiberenge. In the register of voters, majina yangu in the register of voters ni Robert Mugasia Kiberenge. Kwa ballot paper imewekwa Robert K. Mugasia. Kwa nini hawakuweka majina vile iko kwa register?
So true.
Kwa sababu it was a deliberate action. And at some point I confronted the elections board about that issue. And they downplayed it, wakakuwa arrogant. So most of the people, even some people are telling me right now, mimi niliangalia jina yako kwa ballot sikuona. Some people have been telling me.
True.
But what I want to tell people that nobody can beat me here in a free and fair election.
That's so true.
Tukisema tu tufanye election ya Bunge la Mwananchi, tusitoe mtu nje, tusitoe watu Muthurwa, tusitoe watu Mathare, tufanye tu election ya Bunge la Mwananchi vile tunajuana. Nobody can beat me. But that is how it went. The government, vile serikali imecapture National Assembly, imecapture institutions in Kenya, the government wanted to capture Bunge la Mwananchi. And they managed to go with the title. Okay, what I can say is that, and I want to reassure Kenyans, we might have lost the title President Bunge la Mwananchi. We might have lost that title. But midomo zetu hazijafungwa. We shall not relent. Midomo zetu hazijafungwa. The mandate of Bunge la Mwananchi is demanding for accountability and transparency from the government and all government institutions. That is the mandate of Bunge la Mwananchi.
Yes.
Na sisi, we are not going to abandon that mandate.
Yes.
Some of us, mtu kama mimi, I'm just a brand, with or without a title. I have been speaking in this country without a title for all these years. Sijakuwa na title. So there is nothing I have lost. Bado niko na mdomo yangu, bado mimi Kiberenge ni ule ule. With or without a title, that title is just a flower. It's just a flower, an addition and a flower. But with or without a title, I am just a brand. Kiberenge is a title, it's a brand. So, Bunge la Mwananchi is very important in this country because right now hatuna National Assembly ya kurepresent wa Kenya na kuongea kwa niaba ya Kenya.
Yes.
It is only Bunge la Mwananchi ndio imebaki platform ya kupatia wananchi nafasi ya kujieleza na kuongea kwa niaba ya watu na kuuliza serikali ya Dr. William Samoei Ruto for transparency and accountability. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Thank you very much.
Moja. Does it reflect the national politics of this country? This Bunge la Mwananchi?
Yeah.
The way it is, I can tell you, the way we are doing things, it reflects the politics of the country. Because we expect that Bunge la Mwananchi should be an example. Because if we are demanding for transparency and accountability from government institutions and from the government, then we ourselves should be transparent and accountable. If we are demanding for free and fair elections from the IEBC headed by Ethekon, we ourselves should have free and fair. Our internal election should be free and fair. But right now, as we are a reflection of the government, of the national government. But I want to assure Kenyans that Bunge la Mwananchi will still pursue the mandate upon which it was founded, the mandate of demanding for accountability and transparency from the national government, the mandate of speaking on behalf of the people. And I want to thank all members of Bunge la Mwananchi who came out to participate in the elections. I know very many members are still shocked with the results, with what happened.
So thank you so much and God bless you all.